Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole bwana kwa mara nyingine tena amejizungusha we, lakini mwisho wa siku kaweza kumposti Tanasha na kuambatanisha na ujumbe ambao tumeona why tusikusogezee mwana Together. Unajua siku za hivi karibuni kidogo Juma Lokole alikuwa ameshamtenga Tanasha.
Ameshajitoa.
Yaani ameshajitoa kabisa. Baada ya Tanasha kuachana na Diamond Platnumz, Juma Lokole alizungumza mambo mengi sana. Mpaka Tanasha akaonekana naye pia kumjibu, kumwambia Juma Lokole sijui nini nini nini, ushawahi kunijaribu kaniona mimi ni mvivu sijui nini. Mambo ni mengi kwa kweli ambayo alizungumza, lakini kitu kimoja ambacho mimi nimenote kutoka kwa hawa watu wawili ni kwamba kwanza Juma Lokole anatamani sana kuwa anamposti Tanasha.
Lakini kuna kizuizi fulani.
Kuna kizuizi kwa sababu sawaelewani. Alafu Juma Lokole pia yuko kwa Zari.
Yeah. Unajua Juma Lokole ni mtu ambaye anapenda mwanamke ambaye anang'aa, ambaye anabadilika kila siku, anaonekana mzuri. Kwa Zari huwa anavyoonekana kila siku akiposti.
Anabadilika, anakuwa mzuri au anakuwa na vijambo.
Manake anapendeza, yani anapendeza. Yani kwa mfano Tanasha hivi basi hivi na kila siku anaonekana vile amebadilika, anazidi kupendeza. Juma Lokole angekuwa hana, yani angekuwa hana nini tuseme, hana ugomvi yani au chuki chuki na Tanasha, angekuwa anamsifia. Angalia mtoto alivyozidi kuwaka, angalia mtoto alivyopendeza, angalia nini nini.
Okay.
Kwa maana yake kama siku wakija kupatana na Tanasha.
Basi sasa inabidi labda useme hivi, anapenda mwanamke ambaye ana matukio.
Ya, na matukio tukio, sio mtu aliyepoa.
Sio mtu aliyepoa.
Kwa sababu unajua Tanasha sio mtu ambaye amepoa. Yani ila sio kwamba yeye kapoa, sio kwamba hajapoa kwa sababu ya maneno maneno ya mtandaoni. Yeye anapenda kuposti, ameonekana amebadilika leo, amebadilika hivi, kesho ataposti niko hivi, yani maana yake anaonekana kwenye ubora wake kila siku anavyobadilika. Na Juma Lokole anapenda watu kama hao kwamba leo amuone yuko hivi amebadilika, sio yule yule tu wa siku zote. Tanasha toka ametoka kwa Chibu yuko vile vile. Kwa angekuwa anamposti kama singekuwa na ile dukuduku ile ya chuki chuki ambazo zimetoka kipindi yuko kwa Diamond.
Okay. So Tanasha ana matukio au hana?
Matukio yeye yale kama ya Zari mara kuingia live kuambia Watanzania haya hana. Yeye ni mstaarabu ila tu anaposti picha kwa manufaa yake na mashabiki zake.
Okay.
Na akiposti kweli unakuwa unaonekana mtoto amewaka kweli amependeza. Juma Lokole sasa yani anatamani achukue ile picha aichukue aiposti aseme kwamba mnamuona mtoto anavyowaka.
Maana yake Juma Lokole labda tuseme ana mambo hayo yote mawili kwamba anapenda mwanamke ambaye ana vijambo na mwanamke ambaye kidogo ana muonekano mpya kila kukicha.
Ya kila kukicha.
Au sio?
Maana yake anawatetemesha wana Insta. Yani yeye alikuwa anapost asema
Lakini sidhani kama Tanasha anatetemesha.
Kwa jinsi alivyoonekana siku hizi ni karembo, kanavutia sana. Unajua kanabadilika, kanakuwa na muonekano hivi. Yani kila siku anazidi kuwa bora zaidi, yani jinsi tofauti na jinsi alipokuwa nyuma zile kipindi anaanza muziki anafanyeje.
Okay. So Juma Lokole bwana kaanza kwanza, hajamposti Tanasha moja kwa moja bali kazunguka zunguka. Lakini mwisho wa siku kaja kwa muunga mle.
Okay.
Ameanza kwa kumposti Jack, huyu ni Tess Chocolate na kusema kwamba mke ya Aslay OG. Au sio? Anasema kwamba huyu Tess Chocolate bwana ni mke wa Aslay kwa sababu alikuwa ni mpenzi wake, lakini sasa hivi wameshaachana, wameshaachana, ni mtu na mzazi mwenza.
Aslay. Wameshaachana, mtoto. Yeah.
Akaja akamposti Wolper akasema huyu ni mke wa Rich Mitindo OG. Mnaona alivyoanza eh? Ameanza na Tess Chocolate akasema ni mke wa nani?
Wa Aslay.
OG.
OG.
Anali huyu Wolper
akasema mke wa Rich Mitindo OG.
OG. Unaona? Lakini vile vile akaja akamposti hapa, namuona hapa akamposti huyu ni Irene Uwoya.
Irene Uwoya.
Akasema mke ya nani?
Akasema
Mke wa Irene Uwoya.
Yeye mwenyewe manake hana mme, hana mshikaji.
Maanake kajioa mwenyewe. Maanake yeye ni mke wa nani?
Wa Irene Uwoya.
Maanake kajioa, yupo single.
Yupo single.
Lakini vile vile akukomea hapo akaja Zari Boss Lady akasema mwaga makopa kama unapenda picha hii.
Kwa Zari.
Kwa Zari.
Okay.
Hajasema mke ya Wala mke ya King Bae.
Diamond. Kabisa.
Bali kasema mwaga makopa kama unaipenda ipi?
Hiyo picha.
Vile vile akaja tena akamposti Tanasha akasema je, unamkubali? Mwaga makopa nione.
Kwa maana yake alitaka kwanza azunguke aone
kwa hawa watu wawili hawa, akaweka fumbo
kwamba mwaga makopa. Hajasema mke ya nani, Hajasema nini.
Mke ya nani?
Kwa Zari hajasema mke ya Mondi. Kwa Tanasha pia, je, unamkubali?
Hajasema mke.
Kwa hiyo maana yake inafikia point tu, yani picha ukweli unaongea. Tanasha kanapendeza sasa hivi, kwa hiyo naye ndio maana amefikia point Akabidi akaposti kwa sababu kanawaka kiukweli.
Anasema mke, anasema huyu kwa manake sasa, manake kama ni hivyo, manake Zari na Tanasha wenyewe ndio hawana mume.
Ya wenyewe hawana mume na tunavyojua sasa ndio hivyo, kwa sababu Zari yupo single tunamfahamu, na Tanasha pia yupo single toka ameondoka kwa Diamond. Labda kama atakuwa naye wa kisirisiri ni siri yake, lakini kwa hadhira kwa watu hakuna anayejua kwamba au anaweza ka confirm kwamba Tanasha na mshikaji. Tunamwona yupo single anazidi kunenepa.
Hivi kuna skendo kama hiyo kweli ishawahi kutokea?
Kwamba
Tanasha na mshikaji wake mpya.
Hapana, toka mtoka kwa Chibu, sidhani.
Hapo ndo Tanzania wameshadunda.
Yaani hapo kumjua inakuwa ni kazi sana.
Huyu mwingine anasema kwamba tatizo ni kiganja cha mkono wa kushoto kama Mayweather. Da, hilo kono vipi tena?
Watu wanachunguza.
Anasema tatizo ni
kiganja cha mkono wa kushoto.
Kwani hapa kafanyaje? Bwana yeye anaona.
Mbona ana tatizo? Mtoto kajaa mkono.
Watu wanasema eti kama kiganja cha Mayweather. Kuna weza kwamba utakosa tiketi ya South Africa Juma. Oho, shida yako.
Wewe endelea kumposti kwa maana yake akimposti Tanasha anafukuza, anaweza akasababisha asipate tiketi.
Hii ndio maana mimi nikashangaa.
Unajua hata ikazunguka kwanza, kaanzia mbali. Yaani kwa agenda straight kumposti Tanasha, kaanzia kwa kina Inoya, kaanzia kwa kina nani, kina Tessy, lakini
Tess Chocolate, kaja Zari. Kuna sasa kwamba mrembo natural and mature. Kuna sasa kwamba why not? We love her so much. Kuna sasa kwamba mimi nasubiri wewe uanze Juma. Kiranja wa zamu. Kuna mwenye anasema kwamba anasema milioni 900 itapendeza zaidi. Kuna sasa kwamba she is beautiful. Mwingine anasema kwamba sweetheart. Kuna mwingine anasema kwamba our star, we love you so much. Kuna mwingine anasema kwamba ameweka tu vimoja fulani vya makopakopa na nini kama ambavyo Juma Lokole kawaagiza. Kuna mwingine anasema kwamba anza wewe Maju. Kuna mwingine anasema kwamba semaje huyu, naona hapa makopakopa kama yote. Kuna anasema kwamba Wakenya tuko busy kwanza. Kuna anasema kwamba Yuda wewe. Mwingine anasema kwamba makopakopa kama yote hapa. Mwingine anasema kwamba Juma mnafiki wewe kweli yani.
Malao.
Kuna anasema kwamba Tanasha kiboko yako alikupa moja tu ukatulia mazima mpaka leo.
Lakini ndo kaanza tena kumtafuta. Kaanza kurudi.
Kaanza kumtafuta. Na sasa hivi ila naona anamtafuta kwa mazuri.
Asivi hataki kumwongelea mabaya kwa sababu wala ni toka ameondoka sasa kama Tanasha ashaye kuongea na Juma Lokole kwa mabaya. Hata akafanya interview akamwongelea Tanasha sijui nini.
Toka.
Ameondoka.
Oh.
Ashakumtukana.
Yes, ndio alipomwambia ndugu yangu.
Ya ndo kile kipindi cha mwanzo mwanzo kipindi ameondoka.
Kwamba ajui kukatika.
Ya ajui katika ajui mambo ya kitandani vitu kama vile. Lakini sasa amepunguza.
Aipunguza. Sema sasa hivi karibuni na kama mwezi wa 8 tuliopita huu hapa hivi ambao tuko nao mwezi wa 7 wa 8 kidogo naona katulia.
Mwezi wa 7 na 8. Katulia,
Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni moto.
amuongelee asivi Tanasha na yani yeyote hata Hamisa pia amuongelee kwa mabaya. Naona labda hata bosi wake alimwambia bana, hii mwachana wanawake. Wewe fanya mambo mengine lakini wanawake usio naongelea kabisa kwa mabaya, mimi sitaki kabisa. Unaona sasa bosi, sauti ya bosi ni nzito sana.
Pigwa mkwala labda eti.
Nikamwambia wewe bana fanya mambo yako yote, posti vitu vyako vyote, lakini hata kama unapost basi post katika vitu ambavyo viko fresh, sio tena kuchonganisha maneno kuongea hivi na hivi. Lazima umsikize bosi, huwezi ukachangana na bosi wakati anakuweka mjini.
Kweli eh?
Yeah.
E bwana, ndo hivyo bwana, sisi tumeamua kukusogezea hiyo kitu. Uona maoni gani hapo chini? Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote tunazopita nazo daily. Ciao.